Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju amewataka wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni chanya yatakayosaidia kuboresha rasimu iliyoandaliwa na kikosi kazi cha tathmini ya maendeleo ya taarifa ya uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwezesha utekelezaji wa mkakati huo. Akizungumza jijini Dodoma katika ufunguzi wa mkutano wa wadau wa kupitisha rasimu ya mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, Wakili Mpanju amesema kuwa kupitia mkakati huo kila shirika lisilo la kiserikali litaandaa mpango kazi wa utekelezaji utakaowezesha taasisi za usimamizi na mashirika yenyewe kufanya ufuatiliaji na tathmini ya uendelezaji wa mkakati wa uendelevu na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ninachotaka tukubaliane, nilikuwa nateta na msajili wa mashirika ya kiserikali, naambia siku moja kwa ajili ya wadau kupitia hii rasimu na kutoa maoni inaweza isiwe mwafaka, lakini kutokana na uhaba wa rasilimali hapa mtapitishwa, toeni maoni, lakini sisi wizara tunawapa mpaka tarehe 5 mwezi wa 9, mchukue hiyo rasimu mwende kwenye mashirika yenu mpitie, muone yale mliyatoa, je, yameingia na yanasadifu kuwa mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ameongeza kuwa mkakati huo unatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati wa jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali litakalofanyika tarehe 30 Septemba mwaka 2022.
Uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyo kuwa kiserikali tunatarajia utafanyika kwenye jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo kuwa ya kiserikali litakalofanyika tarehe 29 na 30 mwezi ujao hapa hapa jijini Dodoma. Mgeni rasmi kwenye jukwaa hilo atakuwa Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikosi kazi cha uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali Nesia Mahenge amesema kuwa katika kukamilisha tathmini ya taarifa ya uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wamefanikiwa kutembelea kanda takribani 5 ili kuwawezesha wadau kutoa maoni kama anavyoeleza.
Tulikuwa na kanda ya Ziwa Mwanza, tukawa na kanda ya kaskazini ambayo tulifanya mkutano Arusha, tukafanya pia mkutano kanda ya kusini Mbeya, tukafanya pia kanda ya kati Dodoma, na tukafanikiwa kumaliza kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa tunawashukuru sana wajumbe ambao mmekuja katika hii mikoa mitano leo hii kuwakilisha wajumbe wengine wa mashirika sio ya kiserikali.
Kazwika Juma, Tanga TV.